Hivyo.
Zaidi ya wahudumu 600 walio katika sekta ya bodaboda, tuktuk na teksi wamepigwa jeki ya mgao wa fedha pamoja na bidhaa zingine za kuwasaidia kuendesha biashara zao kutoka kwenye hazina ya serikali ya kitaifa ya kuimarisha uchumi wa wafanyabiashara. Mgao huo wa kima cha shilingi bilioni 3.5 unalenga kuwainua vijana ambao wanakabiliwa na changamoto chungu nzima kutokana na ukosefu wa ajira.
Tapeana tangi za maji hizi ni kubwa sana, watamount katika hizo leba zao, waweze kuosha hizo pikipiki zao, gari za watu binafsi, watengeze pesa kutokana na mradi huu, machine na water tank. Wao waoshe pikipiki zao asubuhi, wafanye kazi, na huu mradi uwatilie pesa katika leba zao.
Viko vikundi vitatu ambao wako na uongozi wao, uongozi wa bodaboda, uongozi wa taksi, uongozi wa tuktuk. So hawa ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu. Kupitia uongozi wao na kupitia ukaribu wetu na wao, tutahakikisha kwamba mbali na mradi huu tunashirikiana na miradi yao mingine mingine zaidi na maoni yao ambayo wanaleta katika ofisi, tuone kwamba hakuna mtu yote anaachwa nyuma katika kusaidika na ofisi ya Women Rep Kilifi County.
Kuna madereva wetu ambao walikuwa hawana magari kwa sababu wenyewe wameshindwa kumaintain kwa sababu ya high cost of living, lakini sasa hivi tunaweza tukapata nafasi wengine wakarudi upande wa kuosha magari na tukawa tunazidi kugenerate income. Dereva atakuwa anapata na pia chama kitakuwa kinapata.
Na kando na hayo.